Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Tuanza taarifa kutoka kaunti ya Kisumu ambako kaimu spika wa bunge la kaunti ya Kisumu Pamela Josi mapema hii leo alikimbizwa hospitalini baada ya vurugu kutokea kwenye bunge la kaunti hiyo. Pamela amekuwa akishikilia wadhifa huo baada ya spika Ann Adul kung'atuliwa na wabunge wenzake. Victor Ogale anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kisumu.
Kabla ya kuanza kwa vikao vya bunge ya kaunti ya Kisumu mapema hii leo, wawakilishi wa wodi walionekana wakinong'onezana kwa vikundi. Ikawa ni zamu ya kaimu spika Pamela Josi kuingia katika bunge la kaunti hilo kuanzisha vikao. Hata hivyo, alipofika mlangoni, mlinda nidhamu katika bunge hilo alimzuia mlangoni kuingia pamoja na msafara wake. Pamela alijaribu kupambana naye kabla yeye kuzirai na kukimbizwa hospitalini. Juma lililopita Pamela aligonga vichwa vya habari alipopata mlango wake umefungwa kwa kifuli na kuuvunja. Mvutano kuhusu nani anayefaa kutoa kiti cha spika wa bunge ya kaunti ya Kisumu umekuwa kwa muda mrefu baada ya aliyekuwa spika Ann Adul kung'atuliwa kwenye wadhifa huo na bunge hilo. Adul aliwasilisha kesi mahakamani kupindua uamuzi huo, swala ambalo halijapata mwelekeo kamili. Victor Ogale, KTN, kutoka kaunti ya Kisumu.
Jamaa mmoja alipigwa risasi na kuuawa na polisi katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi katika kisa kinachokisiwa kuchangiwa zaidi na mzozo wa kimapenzi. Inadaiwa kuwa askari mmoja alizozana na mwenzake kisha kumgonga kichwani kwa chupa katika mkahawa mmoja mtaani Kayole. Ni mzozano unaodaiwa kutokana na uhusiano wa kimapenzi kati ya mhudumu wa mahakama na wa mkahawa huo kumradhi, na askari huyo. Francis Chege anadaiwa kukimbilia kituoni kuripoti kisa hicho, lakini mhudumu wa mkahawa huo alipiga simu kwa polisi katika kituo hicho kuripoti kuwa Chege alikuwa ni mhalifu. Hapo ndipo polisi alipopata ama alipotoka nje na kumpiga risasi na kumuua papo hapo.
Report kukakuwa na commotion. Sasa ndio sasa Chege akadugiwa, akashutiwa kifua, naye Mathenge akakibizwa, alikimbizwa na polisi, lakini alishutua mguu na akaweza kutoroka mpaka kwa nyumba.
Kukuja nikapata amelala, ametoka damu, na akaniambia rafiki yake ameuliwa.
Mimi namjua, nimekaa na yeye kwa miaka 3 zilizopita. Sijasikia kisanga yoyote ile amefanya, na hii ilikuwa ni ya kwanza nilikuwa ninaambiwa.
Mtazamaji, hivi majuzi mahakama ya juu utakumbuka kwamba ilitoa uamuzi uliowapa jamii ya mashoga na wasagaji nchini uwezo wa kusajili shirika litakalotetea haki zao au hata kuwasimamia baada ya kunyanyaswa. Lakini kama anavyotuelezea mwanahabari Saida Swaleh, ni uamuzi uliopokewa na hisia mseto, kwani wengi wanaonekana kupinga kwa dhati.
Ni uamuzi ambao umevutia mjadala na hisia mseto nchini. Uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu ukikosolewa pakubwa na baadhi. Kulingana na uamuzi huo, serikali haiwezi kuzuia kusajiliwa kwa shirika la kibinafsi la kutetea haki za mashoga na wasagaji humu nchini. Kulingana na kifungu cha 4 cha katiba kipengee cha 45, katiba imepinga tabia zinazohusishwa na ushoga na usagaji au uhusiano wa ngono baina yao. Kulingana na kipengee hiki, ndoa inaruhusiwa baina ya mwanamume na mwanamke kwa hiari yao. Je, uamuzi wa mahakama ya juu umewacha mwanya ambao huenda ukabadili sheria hiyo?
Unfortunately, homosexual sexual conduct still remains illegal, and you know that hasn't changed yet. But then it is like it's so uplifting for us to see that the court is very conscious of the differences within the people who make up the Kenyan society, and that it has taken now with this ruling great steps in seeing that these people are protected equally as other citizens and are able to access services and their rights guaranteed in the constitution in the same manner as every other person.
Uamuzi kama huu ni hatari sana Kwa jamii, manake sasa washoga na wasagaji ikiwa watasajiliwa, manake uamuzi huu wasema ya kwamba wao wana haki ya kusajiliwa. Kikundi cha wasagaji na washoga kiwe huru kuja katika mashule au kwenda makanisani au kuja katika jamii na hadharani wao kuhubiri kuwa ni sawa kuwa mshoga na msagaji. Ni hatari mno.
Mahakama pia kupitia uamuzi wake wa majaji watatu iliamuru kuwa bodi ya mashirika ya kibinafsi humu nchini ilikiuka kipengee cha 36 cha katiba na hivyo basi kuruhusu usajili wa shirika hilo, wakijadili kuwa misingi ya dini na maadili haiwezi kutumiwa kama kigezo cha kukiuka haki za mashoga na wasagaji humu nchini.
Kama mahakama imesema washoga na wasagaji wapewe idhini, wasajiliwe, wawe na association yao, basi mbona wauaji ambao wanaua watu, mbona ambao wanapora na wale ambao wanafinya watoto wasije wakasema pia wao wana haki ya kusajiliwa?
There's a lot of people who are violated every day, but then won't come out and say that, the reason why I was beaten up as a young man is because people say that I was gay. But then they will say that I was beaten up in the streets just because conductors are just, they beat up people normally.
Wabunge pia wamepinga vikali uamuzi wa mahakama hiyo, wakiwataka waumini wa dini ya Kikristo, Waislamu na Wahindu kuungana ili kuipinga, pia kumtaka mkuu wa sheria Githu Muigai kukata rufaa kwa kesi hiyo.
What is the intent after becoming so-called registered? What do they want to do? What are they trying to propagate to our children? What is it that they really want?
Mambo ya mwanamme kuwa na mwanamme mwenzake, mwanamke kuwa na mwanamke mwenzake, tunaona ni jambo la kigeni, ni jambo ambalo halikubaliwi na mila na desturi zetu za Kikristo na za Kiafrika.
Kulingana na mila na tamaduni za Kiafrika, uhusiano wa mashoga na wasagaji umelaaniwa pakubwa, na iwapo Kenya itaruhusu sheria kama hiyo, itaingia katika kurasa za historia kwa kuwatambua mashoga na wasagaji barani Africa. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi ndio maana kwenye swali la kauli yako leo tunakushirikisha kwenye taarifa za KTN leo jioni hii kwa kukuuliza, je, unaunga mkono kusajiliwa kwa muungano wa mashoga na wasagaji? Mtazamaji, unaunga mkono kusajiliwa kwa muungano wa mashoga pamoja na wasagaji? Kushiriki ni rahisi, unaanza kutuma jibu lako ukianza na neno ndio au la kwa nambari 22155. Nambari ya ujumbe mfupi ni 22155. Vile vile unaweza kutupata kupitia @KTN Leo kwenye mtandao wa kijamii, bila kusahau @Ali Manzu, ambalo swali pia unaweza kushiriki kwenye kujibu swali hilo. Naam, tuendelee na taarifa nyingine kutoka katika bunge la Kenya ni kwamba mbunge wa Rarieda Nicholas Gumbo sasa ndiye mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usimamizi wa fedha za serikali, yani uhasibu. Gumbo anachukua nafasi iliyoshikiliwa na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba. Mbunge huyo wa Rarieda alipata kura 13 huku mbunge wa Suba John Mbadi akipata kura 8 akifuatwa na Abdulkadir Aden mbunge wa Mbalambala ambaye aliyepata kura 4 na hatimaye mbunge wa Mwatate Raphael Mwadime aliyejipatia kura 1 peke yake. Mbunge wa Tongaren Simiyu Eseli alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kumuunga mkono Gumbo. Mbunge wa Kipkelion Jackson Rop ndiye naibu mwenyekiti wa tume hiyo ama kamati hiyo. Kuchaguliwa kwa mwenyekiti na naibu wake katika tume hiyo kumeonekana kama afueni ya kurekebisha jina la kamati hiyo lililoonekana ama iliyoonekana kuchafuka baada ya madai ya ulaji rushwa yanayochunguzwa na tume ya ufisadi humu nchini, yani EACC. Naam, tukiendelea na taarifa nyingine, wakazi wa kijiji cha Owino Uhuru, kaunti ya Mombasa, yani mjini Mombasa, wanaoathiriwa na sumu ya lede huenda wasijue hatima yao au hata hatua itakayochukuliwa na serikali kunusuru maisha yao. Siku tatu baada ya KTN kufichua, kumradhi, ni siku mbili Kabla ya KTN kufichua uchafuzi wa mazingira ambao umeua na hata kuacha wengi na sumu hatari ya lead, serikali haijatoa msimamo wake kuhusu wakazi hao. Hata hivyo, shirika linalosimamia utunzaji wa mazingira nchini NEMA limeanza uchunguzi katika mtambo huo huku likijiondoa lawamani. Mwanahabari John Juma na ripoti kutoka kaunti ya Mombasa.
Maafisa wa shirika la utunzaji mazingira mjini Mombasa walikumbwa na upinzani wa takriban saa 4 walipotaka kuingia na kufanya uchunguzi kwenye kiwanda ambacho uchafuzi wake wa mazingira kwa kutoa chembechembe za lead zimesababisha vifo vya watu na maafa mbalimbali kwa wakazi, wanyama, mimea na mazingira kwa jumla. Baada ya subira na shawishi kupitia mawasiliano ya simu, waliruhusiwa kuingia, lakini wanahabari walizuiliwa.
The issue at hand is to see how we can safeguard the community which is living around this particular facility so that they don't continue getting infected and affected by the residues of this particular facility.
Maafisa wa NEMA wanasema uchunguzi wao unalenga kubaini uwepo wa chembechembe za lead katika kiwanda hicho pamoja na kwenye mabohari ambayo matumizi yao yalifungamana na kiwanda hicho na mazingira yote kwa jumla ili kuzuia kusambaa kwa sumu hiyo.
Soil sampling, water sampling, and because I'm aware that blood samples were taken by KEMRI. So once everything is done, then now through the results, after the results are released, we can see what is supposed to be treated.
Karibu tena mtazamaji kwenye taarifa zaidi, tukiangazia upande wa Mau kule ni kwamba zaidi ya familia 1,000 zilizokuwa zikiishi kwenye msitu wa Mau sehemu ya Maasai Mau zimefurushwa na nyumba zao kuteketezwa. Maskota hao sasa wamepiga kambi katika eneo la Kipchoge wakisubiri serikali kuwapa makao mbadala. Kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Mary Kilobi, maskota hao walisalia kutizama mali zao na hata nyumba zikiteketezwa wasijue la kufanya.
Hapa kwetu tutaenda mbinguni, kwa sababu hakuna mahali ingine penye tutaweza kwenda.
Ni kauli za zaidi ya walowezi 1,000 ambao wamefurushwa kutoka kwenye msitu wa Maasai Mau, watoto kwa wakongwe, nyuso zao zikiashiria dhiki walionayo kwa sasa. Kufurushwa mahali walipoita nyumbani kwa miaka mingi, wasiwe na pa kwenda. Wakitizama kwa mbali, nyumba na mali zao zikiteketea, wasijue la kufanya.
Hakuna mahali ingine penye tutaweza kupeleka watoto wetu. Hata mimi peke yangu sijui mahali penye nilikuwa natokea. Sasa county commissioner anakuja kutuambia mko na mashamba ingine huko kwenu. Kwetu ni wapi?
Hapa ndio kwetu, hatujui nyumbani. Hapa ndio nyumbani, hapa ndio mwisho ya maisha yetu.
And when we talk to the commissioner, the commissioner is telling us nobody is burning these houses. People are moving out of this forest or out of this place in their own will. Now you wonder how then and who then is burning these houses? Who is bringing these houses down?
Wakazi hawa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwapa makao mbadala.
Sisi tulipigia Jubilee 100%. Hakuna hata kura moja yenye ilipotea hapa. Tulimpigia Jubilee kabisa 100%. And if these people are against these people, that means they are against God, because God is with these people.
Raia lazima wakuwe na haki ya kusoma na haki ya kuishi. Kwa hivyo ningependa niambie serikali ya kwamba yale maneno ambayo yanaendelea hapa ndani hapa ni maneno ya kuhuzunisha.
Kufuatia mvua kubwa inayonyesha, wakazi hawa wana wasiwasi wa kuzuka kwa magonjwa mbalimbali kambini wanamoishi. Sasa wanalazimika kuuwasha moto angawa waweze kujikinga na baridi kali.
Karibu sana.
Ni jana tu ambapo viongozi wa bonde la Ufa waliikashifu serikali kwa kutaka kuwahamisha walowezi hawa kwa lazima, na wakaitaka serikali kuwapa walowezi hao makao mbadala.
It is totally unacceptable. We do not and will not accept in the manner that they've been treated.
Those people should be resettled fast, and people should move with dignity.
Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, mtazamaji, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amesema wizara ya elimu imeweka mikakati kabambe ili kuhakikisha usalama umeimarishwa kwa Wakenya kwenye vyuo na taasisi za elimu humu nchini. Akizungumza mapema hii leo hapa jijini Nairobi, Kaimenyi amezitaka taasisi za elimu kuzingatia sheria za usalama kama njia mojawapo ya kukabiliana na utovu wa usalama nchini. Pia amewataka wanafunzi kushirikiana na asasi muhimu za usalama ili kuimarisha usalama hususan vyuoni humo.
It is the boards of management. It is the university councils. It's the schools management committees in line with the law. Now, if they don't do it, somebody somewhere has to take them to task, isn't it? And who is that? See the minister. And if there is management of resources to ensure there is security, who must ask those questions? It is me. Ukweli usemwe, it is me. Tukifunga shule nyingi vile tumeenda, kwa sababu mwalimu hana usalama, mtoto hana usalama, utaona ya kwamba kuna sehemu zingine Kenya asitakuwa na mashule, kuna sehemu zingine watoto watu sasa hawatasoma na itakuwa mbaya kwa nchi yetu. Asanteni.
Naam, kwingineko mtazamaji, madereva 49 watashiriki mkondo wa mashindano ya magari wikendi hii katika kaunti ya Kajiado. Na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, upinzani wa haiba kubwa unatarajiwa huku madereva wenye tajriba ya kutosha akiwemo Jasper Shate, Baldev Chaga na Tapio Laukkanen wakiwa na ari ya kutamba.
Baada ya mashindano ya Safari Rally wakati wa Pasaka, madereva wanatarajia kumakinika tena wikendi hii katika mkondo wa mashindano ya Kajiado. Jaspreet Chatthe ambaye alitwaa awamu ya ubingwa wa Solsal kule Afrika Kusini na pia anashikilia nafasi ya kwanza humu nchini, anatarajiwa kuongoza safu ya ushindani mkali. Dereva Tapio Laukkanen pamoja na msaidizi wake Pasi Torma pia wanatarajiwa kuongeza upinzani wao na ari yao kuu ni kumaliza katika nafasi ya kuridhisha. Bingwa wa msimu jana Baldev Singh Chaga pia atakuwa kati ya madereva 49 ambao wana ari ya kufanya vema katika mashindano haya.
It's going to be a very, very interesting event because of the weather that we have this weekend. It's going to be challenging for the drivers, but for the spectators to come and watch cars getting stuck or going through mud will be a very, very exciting episode this weekend.
It is with no doubt that the KCB Rally continues to attract top-notch drivers from different cultural backgrounds.
Upinzani mkali unatabiriwa katika mkondo wa Kajiado, huku kila dereva akiwa na matumaini ya kuboresha msimamo wake katika jedwali. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kama tulivyokuelezea hapo awali, tunakushirikisha kwenye taarifa za KTN leo, sio tu kutazama bali pia kupokea maoni yenu. Na kwenye swali la kauli yako leo tulikuwa tunakuuliza, je, unakubali ama kuwekwa kwa muungano ambao utakaokuwa unaunga mkono kusajiliwa kwa muungano wa mashoga na wasagaji? Asanteni sana kwa wote ambao wameshiriki. 95% ya Wakenya wanasema la, na ni wengi sana kupitia jumbe fupi, na 5% peke yake ndio ambao wamekubaliana na kusema ndio. La, kupitia mtandao wa kijamii hapa niko na Jack Mpekuzi anasema la, hii ni tabia ambayo haipendezi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayo ni yale ambayo wanaita mapepo. Asante sana. Vile vile niko na Dante Wambua huyu bila shaka na msie, lakini kuna mwingine hapa anaitwa Sir Isaac Cheruiyot anasema hii ni kali kaka. Asante sana. Wengi tu walikuwa wanataka kujua maana halisi ya wasagaji, nadhani niliwaambia hapo. Kupitia mtandao wa kijamii niko na Daniel Mwasi pia anasema la, sikubaliani na usajili wao, maana mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu utakithiri na watoto wetu watapotea. Bila shaka haya ni baadhi ya mambo, na wengi tu ambao wameweka kauli zao wakiweka ile imani ya dini kwamba je, ikiwa Mungu aliumba Adam na Hawa, inakuwaje Adam na Steve wanakuwa pamoja? Mimi naitwa Ali Manzu. Asante sana kushiriki kwenye taarifa hizi kupitia kauli yako. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumesaidiana kufanikisha taarifa za KTN leo jioni hii, kesho saa 10 kamili mbiu ya KTN inaangazia sana taarifa kutoka mashinani. Aise, usikose. Niite Manzu, uwe na usiku mwanana. Kwa heri.